Milioni 80, milioni 30 ambazo zimeletwa na halmashauri kwenye vyanzo vyake vya mapato ya ndani na milioni 50 ililetwa na Mheshimiwa Rais. Milioni 80 haitoshi kumaliza hili jengo? Mimi nataka mnijibu, inatosha ndio au hapana? Mimi nataka nijue, yani hiyo maelezo mengi mimi sitaki kuijua. Mimi nataka nijue fedha hizo milioni 80 zilizokuja hazitoshi kumaliza hili jengo?
Ni kweli kwamba hizo fedha tumepata zote, lakini kinachotokea anavyosema msaidizi wa mganga mfawidhi, ni kweli kwenye BOQ ya supplier bei ya material inakuwa juu kuliko ya BOQ ya engineer. Unakuta sasa mpaka jengo liishe, sisi tuna milioni, mfano tulishatumia milioni 30 tukapata milioni, sasa ili iishe itakiwa milioni kama milioni 14, yani zidio ni milioni 14. Mheshimiwa, zile watu nafanya ile kazi kulingana na bei ya material, kwa kweli tulifikia chini ya lenta, ilibidi tuchange fedha mpaka tumalize zile nani, tuchange fedha ili tufunge lenta na kuweka zile tofali za juu, na huku tuna gharama ya maji, na huku tuna wananchi wamechimba msingi, na huku tumekusanya mawe, lakini hizo fedha hazikutosha.
Kwa sababu upungufu utatokea kutoka kwa injinia kwamba kwa fedha tulizonazo mpaka namba hii haitatutosha, lakini injinia amesema inatosha. Sasa injinia, hebu fumua habari ya hawa.
Yaani milioni 30 na huku wananchi ndo wamechimba msingi, sio hata fundi, lakini milioni 30 hata haijafika kwenye lenta. Mbona hiyo hela kama ni nyingi sana, milioni 30.
Sisi tunafanya makisio ambayo makisio ambayo tunafanya yanakamilisha kulingana na uhalisia wa zile quantities tunaangalia. Sasa anachoongea mheshimiwa diwani hapa ni ile sasa ukiingia kwenye soko sasa anakuta anapambana na bei ambazo zinakuwa ni tofauti na zile ambazo sisi tumefanyia makisio. Sasa ndio variation inapoanzia. Lakini kama engineer alivyofanya makisio, tuko sahihi kwamba hiyo pesa inatosha na kukamilisha mradi.
Kwa hiyo sasa nafikiri haya mazingira pia yanachangia mtu kutaja bei anayotaka katika bidhaa zake. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna supplier, unatangaza huoni mtu, mpaka tarehe inaisha huoni mtu, unarudia tena huoni mtu, mpaka kamati inatoka kwenda kumfuata mtu ambaye anajulikana anafanya supplier, ndio anaenda kuombwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana. Ungekuwa na ushindani pia kwamba watu wangekuwa wengi ambao wanafanya biashara hii ya kusupply material, ungekuta angalau kuna unaweza uka bargain.
Kwa sababu kama inafikia leo mwenyekiti ndo unafika hapa, tunakuja kupata taarifa kama hii, bado sisi inatupa shida. Ilitakiwa tupate kutoka kwa engineer kwamba kuna jambo ambalo limejitokeza kwa njia hii. Haya anayesema mheshimiwa diwani ni mambo ambayo kwa kweli yapo na yapo katika sehemu nyingi, na hata jana mwenyekiti kidogo ulizigusia pale Nanja. Mimi kitu ambacho najaribu kukiona hapa ni sawa na wale watu ile methali inayosema kwamba maji ukishavulia nguo huna budi kuoga.
Mtusaidie na sisi. Sisi tunakuja ndani ya miezi mitatu. Sasa mnataka tubadilishe sasa kamati ya fedha iwe inakuja kila mwezi. Yaani kabla hatujafanya kamati ya fedha tuje kwanza kwenye miradi. Wewe simama angalia tu hapo demo. Angalia hapo au engineer angalia hiyo madirisha. Yaani mtu akija tu, mtu wa kawaida anasema hivi, hii halmashauri ilikuwa ina wataalamu. Yaani hakuna kitu kibaya au unakuja kila siku ni kuonyesha mapungufu. Hivi demo unafikiri ni afya? Au unafikiria mimi napenda? Natamani nikifika ni yani nikose. Yaani nyewe wenyewe mnaanza kusema mwenyekiti, hebu sema hapa. Hii zahanati mheshimiwa diwani wenu ameweka mguu chini. Tumeleta fedha za ndani hapa milioni 30. Mkaanza. Tukaja tukaleta hela nyingine milioni 50 kutoka kwa Mama Samia rais wetu. Hapa tumeweka. Yaani mimi sitaki muendelee kuwasumbua wananchi kwa milioni 80. Mimi nataka nikifika mwezi wa 6 nikute zahanati hii imekamilika.
Wachangie tu maji.
Zahanati hii imekamilika na demo, si unanielewa?